Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Neema ya Bwana imeendelea kwa juu yetu hata siku hii ya leo ambayo ni tarehe 8 mwezi wa 10. Tunasonga mbele, tunaendelea. Mungu amekuwa mwema sana. Wiki hii nimepokea maswali machache, nitakwenda kuyajibu kama ifuatavyo. Leo ninaanza na swali la ndugu anaitwa Henley Munuo kutoka Dar es Salaam. Sina hakika sana kwamba swali lake nitakuwa nimelielewa, lakini nitajaribu kueleza kama nilivyoelewa. Yeye ameuliza kwamba wakati watu wanaombea, watumishi wa Mungu wanapoombea watu, kumekuwa kukisikika maneno haya kwamba mimi ni mke wake au mimi ni mume wake, au ameandika au spiritual husband, wanasema spiritual husband au spiritual wife. Sasa inakuwaje viumbe viwe ndani ya mwanadamu? Katika kuelewa swali hili, kama nitakuwa nimekosea, bahati mbaya, kwamba wakati watumishi wa Mungu wanaomba na watu wanaombea kuwafungua watu, kuna sauti zikisikika ndani ya huyo mtu, anasema mimi ni mume wake, mimi ni mke wake. Ina maana ni roho chafu au pepo wachafu ndio wanaotamka haya. Wanasema mimi ni mume wake. Sasa anasema inakuwaje viumbe hivi viwe ndani ya mtu mwanadamu? Kwanza niseme roho chafu, pepo chafu sio viumbe. Mungu ana nguvu zake. Mungu kwa wale wanaomwamini, wale wanaomtumikia, tunajazwa nguvu za Mungu. Mtu anapokuwa amejaa nguvu za Mungu ndani yake, nguvu za Mungu zinapokaa kwetu, Roho Mtakatifu anapojaa kwetu, tunakuwa na nguvu za Mungu zinazoweza kumwezesha mtu kufanya vitu vya ajabu vya kimungu. Ndio maana kuna karama, kuna karama za miujiza, karama za matendo makuu ya Mungu zinaonekana ndani yake. Hata mtu anajazwa na nguvu na uwezo, unabii unatoka, sio kwa akili ya mtu, ni kwa sababu nguvu za Mungu ziko ndani. Mtu ananena kwa lugha, sio kwa akili yake, ni kwa sababu nguvu ya Mungu iko ndani. Sasa vile hatuviiti viumbe. Shetani naye yuko hivyo hivyo, anawajaza watu roho mbaya, nguvu za shetani. Mapepo tunaita ni nguvu za shetani, roho za shetani, pepo. Hata tunaposema pepo, pepo manake ni kitu kisichoshikika, kisichoonekana, usichoweza kukielewa ukakiona. Pepo au roho ni vitu ambavyo ni nguvu tu unayoweza kuiona, lakini unaweza kuona matendo yake, lakini huwezi kuiona. Ndio maana tunashindwa kusema hivi ni viumbe au sio viumbe. Maana viumbe vinaonekana. Kwa hiyo hizi ni nguvu za shetani, ni mapepo. Na kwa sababu shetani yupo na mapepo yake yapo na nguvu zake zipo zikitenda kazi ndani ya watu. Yeye mwenyewe ni pepo. Yeye mwenyewe shetani ni pepo, ni roho. Roho zake zimesambaa dunia nzima kwa sababu yeye mwenyewe ni roho. Sasa mapepo yanaweza kusema ndani ya mtu kwa makusudi hiyo yatuma. Yanasema mimi ni mume wake, mimi nimeambiwa nikae humu, mimi ni mlinde. Mengine anajifanya ni maskari, mengine anajifanya mke, mume. Lakini sisi watumishi wa Mungu tunapoomba na mapepo, Hatuna sababu. Kuna changamoto nyingi ambayo inatokea watu wanapoombea mapepo, wanapenda sana kujadiliana na mapepo, kujadiliana na mapepo. Wewe ni nani? Mimi mume wake. Wewe ni nani? Mimi mke wake. Ametoka wapi? Mna miaka mingapi? Mnajadiliana. Yesu ametutuma tuyatoe mapepo. Mapepo siku zote hayana ukweli. Kujadiliana na mapepo hayawezi kukuambia ukweli. Pepo ni shetani mwenyewe, lakini yeye kwa kuwa ni roho, zile ni nguvu zake zinasema. Pepo hajawahi kuwa mkweli. Kwa hiyo watumishi wengi napenda tu kusema kwamba tuache kujadiliana na mapepo, na wengi wamekosana kwa sababu ya kuyasikiza mapepo. Yamesema nimetumwa na fulani, fulani amesema nije nifanye. Inawezekana ni kweli, inawezekana ni kweli, kwa sababu shetani ana mawakala wake, anatumia mawakala wanaozitumia hizo nguvu za shetani. Kuna mawakala wachawi. Lakini unapoanza kusikilizana nao, kuzungumza na kujadiliana, yatakwambia, yanaweza kuambia lolote. Yanaweza wengine nimepata kusikia wamekosana, yamesema nimetoka kwa mchungaji, nimetoka si kwa nani, nimetoka kwa mzee wa kanisa, nimetoka kwa askofu, nimeambiwa nije nifanye haya na haya na haya. Kwa hiyo mapepo sio vitu vya kujadiliana. Tambua unapojadiliana unaongea na nguvu za shetani, ni roho ya shetani. Swali linasema, je, vitu hivi vinakuwaje ndani ya mwanadamu? Ni roho. Kama vile nguvu ya Mungu inavyoweza kukaa ndani yetu na nguvu ya shetani inaweza kukaa ndani ya watu. Ni mapepo ya shetani yanakaa ndani ya watu. Na kuyasikiliza. Kuna watu wengine sasa hivi wanapoomba na wagonjwa mpaka wajue wamejifunza elimu ya mapepo. Kuna aina wanasema aina si 90, si 99 za mapepo. Ni pepo la aina hii na majina na tabia na nini. Kwa hiyo huwezi kuomba na mapepo mpaka uliulize likwambie lenyewe ni pepo la aina gani, wana majina orodha kubwa. Huo ni usumbufu tu kwa mtu wa Mungu, kwa mtu wa Mungu kuanza kuhangaika na mapepo. Tumeambiwa amri ya kutoa mapepo, liwe ni jina gani jina gani. Sisi tumepewa amri ya kuyalazimisha mapepo kutoka ndani ya watu. Hiyo ndio kazi yetu. Lakini wakati mwingine tunapoanza elimu nyingine kujifunza juu ya mapepo na aina zake na majina yake na tabia zake si na nini na nini na kusikilizana nayo, wakati maelezo mengine tunayapata kutoka huko huko kwa mapepo, tunaharibu nguvu za Mungu, hatuitendei vema Biblia. Hili ni swali kutoka kwa ndugu Henry. Nimesema sijui kama nitakuwa nalielewa vizuri, lakini kwa ufahamu wangu nilivyoweza kuelewa ndio hivyo kwamba hakuna mume. Pepo hawezi kuwa mume wa mtu. Pepo hawezi kuwa mke wa mtu. Japo kuwa wapo wanasema wanazaa na majini na nini nini, yale ni mashambulizi ya Ibilisi, lakini sisi hatuwezi kuyakubalia nayo kwamba kweli kuna pepo la kiroho, pepo, kuna mume wa kiroho, mume wa kiroho. Shetani siku zote ni mchanganyaji, kwa ufahamu wangu, maana sio Biblia, sio Biblia. Hata Yesu alipokemea mapepo yaliwahi kutamka maneno kadhaa, sisi ni majeshi, sijui ni nini. Yesu alitumia, alisema tu toka. Ukifuatilia sana hutapata ukweli ndani ya mapepo, kwa sababu shetani ni mwongo na baba wa uongo, na mapepo ndiyo roho yake ya uongo. Mungu atusaidie. Umeendelea, umeuliza swali lingine ndugu Henry Mnuo. Umesema hivi ni kweli katika miezi 12 ya mwaka kuna mwezi wa wazaliwa wa kwanza, kuna mwezi wa mavuno au mwezi wa toba au mwezi wa baraka? Katika miezi 12 ya mwaka kuna miezi mingine ya wazaliwa wa kwanza, kuna mwezi mwingine wa mavuno, kuna mwezi wa toba, kuna mwezi wa baraka. Vitu hivyo sivijui na siviamini. Mambo haya yanazuliwa na watu wanaojiita wamefunuliwa, Sijui wanaonyeshwa elimu, wanaendesha elimu nyingine. Hizi ni za kimapepo tu. Mwaka mzima ni mwaka wa Mungu, siku zetu zote ni za Mungu. Hatuna mwaka wa wazaliwa wa kwanza. Hata elimu ya wazaliwa wa kwanza imekuwa ikifundishwa sana ndani ya Biblia kimakosa. Katika Agano la Kale Mungu alianzisha kitu, alikuwa na wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli. Alisema kila mzaliwa wa kwanza ni wangu, wa mnyama, wa mwanadamu. Kila mzaliwa wa kwanza katika nyumba yote ya Israeli ni wangu. Kwa hiyo kulikuwa na wazaliwa wa kwanza na heshima yao na ukuu wao, na Mungu alivyoweka utaratibu katika taifa la Israeli. Haikudumu muda mrefu. Haikudumu muda mrefu. Ukisoma kitabu cha Kutoka, tunaona Mungu anabadilisha. Maana kulikuwa na wazaliwa wa kwanza wengi. Tunaona Mungu anafuta hiyo sheria ya kuwa na wazaliwa wa kwanza katika taifa la Israeli. Anasema sasa nimebadilisha taifa la Lawi, Walawi watakuwa ndio wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo ile sheria ya kuwa na mzaliwa wa kwanza kila nyumba ikawa imekufa, haipo. Ila taifa la Walawi Mungu akalifanya kuwa wazaliwa wa kwanza, kuwakilisha wazaliwa wa kwanza wote duniani. Kwa hiyo Walawi walikuwa ni wazaliwa wa kwanza. Katika Agano Jipya kanisa linaitwa wazaliwa wa kwanza likiungana na Walawi. Katika Agano la Kale Walawi kwa kuwa walikuwa ndio watumishi wa hekalu, wa huduma ya Mungu za kiroho. Taifa la Walawi Mungu aliwaita ninyi ni wazaliwa wangu wa kwanza. Katika Agano Jipya kanisa la waliookoka wanaitwa wazaliwa wa kwanza. Elimu ya kufundisha mzaliwa wa kwanza kwa mama yako, umezaliwa wangapi wa kwanza? Oh, kuna elimu sijui wamepewa siku za mzaliwa wa kwanza, miezi ya mzaliwa. Hayo ni mafundisho yaliyopotoka, yanasababisha elimu nyingi za udanganyifu na shetani kupata mianya ya kuwasumbua watu. Nimesikia watu wakifundisha elimu katika Biblia mpaka leo, habari za mzaliwa wa kwanza sijui na nini na nini. Huo ni uongo. Huo ni uongo. Kweli ipo, ilikuwepo, lakini maana zinazofundishwa leo na maana ya kibiblia mzaliwa wa kwanza ni tofauti kabisa. Ni kuchanganya watu. Kwa hiyo mambo haya kusema kuna mwezi wa mavuno, mwezi wa baraka, mwezi wa wazaliwa wa kwanza, hapana, sio kweli. Sio kweli. Wanajaribu kutafutiza kwenye Agano la Kale, wameshindwa kulielewa. Wameshindwa kulielewa. Yesu mwenyewe mnaitwa ni mzaliwa wa kwanza. Na maana ya uzaliwa wa kwanza imefafanuliwa katika Agano la Kale, imeletwa, imetupa maana halisi ya kiroho kwamba ile Agano la Kale kama tunavyofundisha siku zote ilikuwa ni kivuli, inatabiri habari ya kitu halisi kitakachokuwepo kwenye Agano Jipya. Na Agano Jipya jibu lake watakatifu waliookoka ndio wazaliwa wa kwanza. Niende swali la ndugu mwingine Jackson Nzai kutoka Kenya. Yeye ametoa andiko la andiko kama sijakosea amesema 20 mstari wa 7. Kama sijakosea, au alikuwa na maana ya Kutoka au alikuwa na maana ya Mwanzo kweli. Mstari wa 7 Mwanzo anasema, basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii. Hapana, ilikuwa nadhani alikuwa na maana ya Kutoka sura ya 20, Kutoka sura ya 20 mstari wa 7.
Usilitaje bure jina la Bwana, okay, Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ni katika mojawapo ya amri ni kuto kulitaja jina la Bwana bure. Tunapoendeleza somo hili kulitaja bure, sasa katika swali lake baada ya andiko hilo amesema hivi, tumeona mtu anajikwaa, anasema Yesu, labda anadondosha kikombe, anasema Yesu, sijui kinatokea kitu gani, anapata mshituko, anasema Yesu. Je, kulingana na neno hili, hii haiwezi kuwa dhambi au ni dhambi au ni sawa? Mungu aliposema usilitaje jina la Bwana bure, alikuwa anamaanisha kumwabudu Mungu, kwenda kumwabudu Mungu wakati mioyo yetu iko kinyume. Huko ni kulitaja jina la Bwana bure. Ukisoma maandiko yanayohusiana na kutaja jina la Bwana bure, ni kwamba unakwenda kuabudu wakati moyo wako hauko kwa Mungu. Wewe unalitaja jina la Bwana bure. Hakuzungumzia tu kulitamka, lakini hasa maandiko yanayozungumzia kulitaja jina la Bwana bure lilikuwa na maana kwenda mbele za Mungu, lakini wakati moyo wako hauko kwa Mungu, wewe unalitaja jina la Bwana bure, usimwabudu bure. Katika Marko 7 Yesu anasema 7 mstari wa 6, akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kuabudu bure, kutaja jina la Bwana bure wakati moyo hauko kwa Mungu. Ilikuwa hasa ndio maana ya maandiko haya na sheria hizi. Leo watu wanataja kila mahali jina la Yesu, vilabuni, njiani, watu wasiomjua Mungu, Yesu, Yesu, Yesu. Mimi kwa mtazamo wangu naamini kuwa kwa mtu wa Mungu ambaye ni mcha Mungu, anapopata jambo labda la mshtuko akasema Yesu, ni kama maombi kwa Mungu wake kwamba Yesu ndiye kinga yangu, ndiye tegemeo langu, sina kitu kingine cha kutegemea. Labda gari linakwenda kupata ajali kwa mfano, linaleta mshtuko, watu wanasema Yesu. Kwa watu wa Mungu ni ombi kwamba wanamtegemea Mungu, ndiye msaada wao. Lakini kwa watu wasio wa Mungu, wanapotaja Yesu wanalitaja bure, kwa sababu Mungu sio msaada wao, kwa sababu hawamwabudu, alafu wanalitaja jina lake. Kwa mtu wa Mungu kama anapata mshtuko, jambo moja linatokea kwa ghafla, labda ni gari linataka kupata ajali, sijui labda anadondoka, anasema Yesu, manake moyo wake unamtegemea Yesu, anahitaji msaada wa Yesu. Je, kwa wale wasiomwabudu Mungu, wale wasiookoka, wale wanaoishi maisha yao, wanapotaja Yesu ni kwamba wanategemea msaada wa Yesu, wakati mwenyewe Yesu hawamwamini, hawamwabudu. Kwa hiyo wanalitaja jina la Bwana bure. Haisaidii, ni kulichafua jina la Yesu. Kwa mtu wa Mungu sioni kama kuna ubaya, lakini kwa mtu sio wa Mungu wanalitania jina la Bwana, na hii haiwezi kumpendeza Mungu. Katika Zaburi ya 50, Zaburi ya 50 tusome ule mstari wa 16. Zaburi ya 50 mstari wa 16 unasema, bali mtu asiye haki Mungu amwambia, Una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Wewe huna haki. Wewe humwamini Mungu. Kwa nini unaliweka neno la Mungu ndani ya moyo wako? Kwa nini unalitaja jina la Mungu ndani ya kinywa chako? Huku ni kulitania jina la Bwana. Nadhani nitakuwa nimejibu sawa. Si vema na si vizuri. Na umeongeza ndugu Jackson Nzai andiko la Marko 13:32. Umeongeza andiko la Marko 13. Marko 13 mstari wa 32 ambao unasema 13:32 unasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba. Anasema Yesu kusema hivyo alikuwa anaficha ukweli kwamba yeye ni Mungu. Anaposema hakuna juae, hata malaika wa mbinguni wala mwana naye hajui ila Baba. Hapa alikuwa anajificha, alikuwa anaficha ni ukweli kwamba yeye ni Mungu au ilikuwa vipi? Maneno haya nimejaribu kuyafuatilia, nimejaribu kufuatilia. Sijafuatilia hili neno la Marko kama ulivyonipa, kwa sababu waandishi wanatofautiana. Lakini maneno haya yanapatikana pia katika Mathayo 24. Maneno haya na Mathayo naye aliandika katika ile Mathayo 24 aliposema mstari wa 36, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Nilipofuata katika Biblia ya Kiingereza ya King James haisemi hivyo. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza ambayo ni ya asili haisemi hivyo, yenyewe inasema walakini habari ya siku ile hakuna ijuae, hata malaika walioko mbinguni hawaijui ila Baba. Ile neno na mwana haipo. Ukiangalia kwenye Biblia ya King James, ile neno mwana, nilikuwa nafuatilia hii Mathayo, labda nitafuatilia tena hiyo Marko nione, lakini hii Mathayo hata kama Marko itakuwa sio hivyo, kwa sababu waandishi walikuwa wanaweza kutofautiana kutoka mwandishi na mwandishi, lakini Mathayo katika lugha zote za asili, ukienda Kiebrania au ukienda Kiyunani, ukienda Kiingereza King James, hata Kilatini, Biblia za asili, neno hili inasema malaika hawajui, anasema hakuna ijuae wala malaika ila Baba. Haisemi mwana. Biblia yetu ya Kiswahili zimesema na mwana. Sasa unajiuliza, kama mwana hajui, tunamngoja mtu ambaye hajui? Tunamwabudu mtu ambaye hajui? Atakuja hajui. Sio kweli. Sio kweli. Kama Yesu ndiye mwana, anajua. Wasiojua ni malaika. Wala hapa hakuficha Mungu wake, hakuficha. Yeye ndiye Baba. Ni maswali ya ndugu Jackson Nzai kutoka Kenya. Nimeyajibu hivyo. Lakini kuna swali la ndugu Yuda. Kuna swali la ndugu Yuda.
Kutoka Geita. Yeye ameuliza jiwe kuu la pembeni. Jiwe kuu la pembeni ulikuwa ni unabii. Je, ulitimizwa lini? Ni baada ya Yesu au baada ya kufufuka kwake? Neno jiwe kuu la pembeni ulikuwa ni unabii unaotajwa hata katika Agano la Kale. Sasa ulitimizwa lini? Neno hili kweli limetajwa mara nyingi sana, Yesu akiitwa jiwe kuu la pembeni. Kitu kinacho wachanganya wengi, ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza inasema ni cornerstone. Cornerstone, jiwe la kona. Kiswahili inasema jiwe la pembeni. Sasa wakati mwingine wengi hatujui tunapoulizana hivi Kiswahili kona, kona kwa Kiswahili inaitwaje? Kona, kona ya nyumba kwa Kiswahili inaitwaje? Kona kwa Kiswahili inaitwa pembe. Kona inaitwa pembe. Unaposema pembeni, manake kwenye pembe, kwenye kona. Yesu alikuja kujenga hekalu la kiroho, kujenga kanisa la kiroho, jengo la kiroho. Na ujenzi huu ambao sisi tumewekwa kwa wajenzi, huwezi kujenga nyumba bila jiwe linalofaa kukaa kwenye kona. Wajenzi wa nyumba wanapojenga nyumba, msingi au kuta za nyumba, wanapoweka jiwe la kwenye kona, tunaita Kiswahili kwenye pembe, lile jiwe au lile tofali linapimwa kwa pima maji ili lisimame vizuri, maana nyumba inaweza kupinda kutokana na kona. Wanajenga jiwe la kona kwa pima maji, anajenga na upande mwingine jiwe lile jiwe au kona au tofali kwa pima maji, alafu anafunga kamba kwenye jiwe la kona na kamba inakwenda kufunga kwenye jiwe la kona. Hapa katikati mawe yanapangwa kufuata kamba. Jiwe lolote linalokwenda nje ya kamba linasukumizwa ndani, lazima lifuate kamba, kwa sababu kamba ndio kipimo cha kila jiwe linalojengwa ndani ya nyumba. Yesu amekuwa ni jiwe la kona, na kona, kamba inanyoshwa. Sisi wote tunajengwa kama mawe yaliyo hai katika nyumba ya Mungu. Usitoke nje ya kamba. Yesu ni jiwe la pembeni. Yesu ni cornerstone anayenyosha nyumba. Ukimuondoa Yesu, nyumba hiyo haitasimama, nyumba hiyo itapinda. Kwa hiyo unabii huu ulishatimizwa wakati wa Yesu na unaendelea kutimizwa mpaka sasa. Tunajenga, tunapojenga kanisa la Mungu, mafundisho yote yasiyoendana na jiwe la pembeni, kama nilivyosema, ukiweka kamba huku na kamba huku, jiwe la kona, ukanyosha, jiwe lolote lisilofuata kamba hii ni la kutupa, au ligongwe na nyundo linyoke, au litolewe. Mafundisho yanayoingia ndani ya kanisa la Mungu yasiyofuata jiwe la kona, jiwe la pembeni, yamepotoka. Ni ya kupotosha watu, ni ya kudanganya watu. Mafundisho mengi siku za leo hayafuati jiwe kuu la pembeni, yanajenga msingi, yanajenga nyumba isiyofuata jiwe kuu la pembeni. Tumekuwa na uongo mwingi, tumekuwa na uongo mwingi sana, uongo mwingi sana ndani ya kanisa. Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie, turehemu. Nyosha ujenzi wako. Wewe ni mchungaji, wewe ni mwalimu, wewe ni mhubiri. Mafundisho yako umeyapima kwenye kamba iliyofungwa ndani ya jiwe la pembeni. Jiwe la pembeni linapima maji, lina uhakika, limenyoshwa na mawe mengine yanayojenga msingi au yanayojenga jengo lazima yalifuate jiwe la pembeni. Je, uko sawa katika mstari wa Yesu Kristo? Mafundisho yako yako sawa katika mstari wa Yesu Kristo? Ndio maana ya jiwe la pembeni. Na sio unabii unasubiriwa. Unabii ulishatimizwa tangu Yesu alipokuja kulijenga kanisa lake. Sasa hivi na sisi ni wajenzi. Hivi sasa katika kitabu cha Korintho tunaambiwa sisi ni wajenzi, tunajenga. Je, tunapojenga tunafuata jiwe la pembeni au tunafuata mawazo yetu? Efeso sura ya pili. Efeso sura ya pili inasema hivi, mstari ule wa 20: mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua. Yeye akiwa kwenye pembe, akiwa jiwe la pembeni, akiwa kwenye kona, jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja na maskani kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Tunajengwa katika maskani ya Mungu. Maskani ya Mungu ni kanisa. Ndilo jengo linalojengwa. Linajengwaje? Kwa mafundisho sahihi, kwa misingi sahihi ya Yesu Kristo, sio mawazo ya mtu. Leo tuna mawazo mengi yanayoongoza kanisa na kujenga. Sasa ukikosa jiwe la pembeni ambalo halina msimamo, limepinda, nyumba itapinda tu. Itapinda tu. Tunajenga kanisa la Mungu ambalo linapinda kwa sababu tunatumia macho yetu. Mungu atusaidie sana, watumishi wa Mungu. Kuna swali lingine inbox ambalo sijapata jina lake, lakini ni najibu hivi. Kumekuwa na anauliza juu ya nguvu ya sadaka. Hii nguvu ya sadaka ikoje hasa katika maisha ya Mkristo? Kwa sababu kila tunafundishwa kwamba kila jambo bila sadaka huwezi kutoboa, huwezi kufanikiwa. Watu wanatumia Kiswahili cha leo kutoboa. Unataka kazi, toa sadaka. Unataka ndoa, toa sadaka. Unataka mafanikio, toa sadaka. Unahitaji kumwomba Mungu jambo lolote, toa sadaka. Unahitaji watoto wako wafanikiwe, toa sadaka. Bila sadaka huwezi kutoboa. Hebu fafanua juu ya nguvu ya sadaka. Hayo sio mafundisho ya Yesu wala sio mafundisho ya Mungu, ni mafundisho ya wahubiri ambayo hayajatoka kwenye cornerstone, hayajatoka kwenye jiwe la msingi, jiwe la pembeni. Na ukiwa utakubaliana nami kwamba haya mafundisho yameanza lini? Yameanza lini? Hata miaka 10 hayajamaliza tangu yameanza haya mafundisho ya sadaka. Sidhani kama hata miaka 10 imepita. Yamezuka hapa katikati, watu wanatafuta fedha kwa kila namna, na wanaofundisha mafundisho hayo Wamefanikiwa kupata fedha za kutosha, lakini wewe unayetoa hujafanikiwa. Ni njia moja ya kufanikisha maisha ya watu. Haya mafundisho huko nyuma yalikuwa wapi? Yamejengwa kwenye msingi upi? Yameanza lini? Tangu lini Mungu alipoanza kubadilisha msimamo kwamba unapotaka kuniomba kitu utoe na sadaka? Alianza lini? Mafundisho haya yameanza lini? Yameanzishwa na watu wenye ambao wanataka kunufaika ndani ya neno la Mungu, na kweli wamenufaika. Wenye macho, wasio na macho hawaoni, lakini wewe hutafaidika, wewe huwezi kunufaika. Anayenufaika ni yule anayepokea. Kwani hizo sadaka, unapotaka mafanikio ya ndoa unatoa sadaka, unataka si kazi unatoa sadaka, si unataka nini unatoa sadaka. Unajua hizo sadaka zinakwenda wapi? Zinakwenda kwenye kazi ya Mungu au zinakwenda kwa mtumishi? Yeye ndiye anayekupa kazi, yeye ndiye anakupa baraka. Unataka baraka, toa kazi. Sasa hivi katika ofisi nyingi zimejaa rushwa. Unataka kazi, toa hela. Sasa nitatoaje hela wakati sina hela? Mimi natafuta kazi ili nipate hela, unaniambia nitoe hela. Sasa napata wapi hela wakati nataka kazi ili nipate hela? Unasema nataka baraka, toa hela, toa sadaka. Hayo sio mafundisho ya Mungu ndugu yangu. Hayo ni mafundisho ya watu, sio ya Mungu. Kama Mungu angeweka utaratibu huo, basi tungefanikiwa sana. Tungefanikiwa sana. Si tunataka kitu napeleka, ni kama kununua, ni kama kuhonga. Wangapi wamehonga wamefanikiwa? Wangapi wametoboa? Haya ni mafundisho ya kimapepo. Yesu hajawahi kubadilisha msimamo wake. Nikwambie sasa, tunatoa sadaka sio kwa sababu ya kumhonga Mungu ili anipatie kitu. Hapana. Natoa. Kutoa sadaka ni moyo kuonyesha upendo kwa Mungu. Tunamuonyesha Mungu ninavyokupenda Mungu. Natoa sadaka. Sadaka inaonyesha upendo, ni kiasi gani nampenda Mungu. Sio natoa ili unipatie na wewe. Usiponipatia. Watu wengi wamechanganya vitu hivi. Hata katika Agano la Kale kulikuwa na vitu, kwa mfano kufunga, kuvaa magunia, kujipaka majivu, kurarua mavazi. Haya yote yalikuwepo ndani ya wana wa Israeli kuonyesha moyo wa kuvunjika, kuonyesha moyo wa kunyenyekea mbele za Mungu, ili nimuonyeshe Mungu kwamba Mungu, nimevunjika, niko chini ya miguu yako. Na walivaa magunia ili kuonyesha Mungu, Mungu, sina tegemeo lingine, niko chini yako. Walifunga ili kuonyesha kushuka, kujidhili mbele za Mungu. Walilarua mavazi, walijipaka majivu. Katika Agano Jipya, swala la kujilarua nguo hatunalo, swala la kuvaa magunia hatunalo, swala la kujipaka majivu hatunalo. Tumebaki na kufunga. Lakini maana ni ile ile. Unapofunga, watu wanafikiri unapofunga unamlazimisha Mungu afanye kitu. Ndio maana watu wanasema nimefunga hata kufunga lakini Mungu hajafanya. Nimefunga hata kufunga lakini Mungu hajanisikia. Kufunga hatumlazimishi Mungu afanye kitu. Kufunga ni hatua ya juu ya unyenyekevu, ya utii, ya kujishusha, ya kujidhili, ya kujiweka mbele za Bwana kwamba Bwana, mimi sistahili, wewe ndiye unayefaa, niko chini ya miguu yako, hakuna kitu kingine mbele yangu zaidi yako wewe. Ni unyenyekevu hali ya juu, ni kushuka kwa aina ya juu. Sasa watu wanafikiri nafunga ili Mungu afanye, nafunga ili Mungu. Kama kila kufunga kuna mlazimisha Mungu afanye, mambo yasingekuwa hivi yalivyo.
Watu wamelazimisha. Ndio wanaolazimisha hata kwenye sadaka kwamba ukitoa unatoa ili Mungu afanye. Hatutoi ili Mungu afanye, hatumhongi Mungu, hatumlipi Mungu. Kutoa ni upendo, ni njia ya kumuonyesha Mungu upendo wako. Ajibu asikujibu, sisi tutaendelea kunyenyekea. Ajibu asijibu, tutaendelea kufunga, maana ni hatua ya unyenyekevu kwa Mungu, kujidhiri kwa Mungu. Watu wanauliza, wewe hujajibiwa, je, umefunga? Funga bwana. Oh, nimefunga siku moja. Funga siku mbili. Oh, hajajibu, funga siku tatu. Oh, hajajibu, basi funga siku saba. Unadhani kufunga ni kumlazimisha Mungu afanye? Hapana. Ni kumuonyesha upendo wako, kumtegemea kwako, kunyenyekea kwako, kujidhiri chini ya miguu yake. Je, unatoa unadhani kwa kutoa Mungu unamlipa ili akutendee lile unalotaka? Hapana. Unaonyesha unavyomwamini, unaonyesha unavyompenda, hata unajitoa, unaona kwamba sadaka si kitu, yani ni kitu ambacho labda kinionyeshe iwe ishara ya kumuonyesha Mungu upendo wangu kwamba najitoa. Sina kitu kingine cha kujitoa, natoa sadaka yangu. Tuache mafundisho mabovu yasiyotoka kwenye jiwe kuu la pembeni. Nimalizie mstari wa Warumi 11. Nimalizie na mstari mmoja wa Warumi 11 ambao unasema, sura ya 11 mstari wa 33. Ndugu zangu nawasihi. Hapa nimekosea, nasoma mstari mwingine. 33. Jinsi zilivyo kuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu. Hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Maana ni nani aliyeijua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? 35. Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye atalipwa tena? Unaweza kumpa Mungu kitu ili akulipe? Unaweza kumpa Mungu sadaka ili akutimizie haja yako? Tumezoea rushwa maofisini, tumezoea rushwa kwa wanadamu, tunataka tumuhonge hata Mungu. Mungu anataka moyo wako. Mungu anataka imani yako. Mungu anataka uchaji wa moyo wako, maisha yako. Pamoja na maisha yako na sadaka zako, Mungu asipokutakabali wewe na sadaka yako hawezi kuitakabali, hawezi kuipokea. Tunapata mfano mzuri sana kwa Kaini na Habili. Watu wengi wanasema Mungu alikataa sadaka ya Kaini kwa sababu Kaini alitoa sadaka dhaifu. Mungu alikubali sadaka ya Habili, alitoa sadaka nono. Ni mafundisho ya uongo hayo. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 ile Biblia inatangulia kumkubali mtu ndipo anakubali na sadaka yake. Mungu anatangulia kumkataa mwanadamu ndipo anamkataa na sadaka yake. Mungu alimtakabali Habili, yani alikubaliana na Habili maisha yake, ndipo akaipokea na sadaka yake. Mungu alitangulia kumkataa Kaini. Alimkataa Kaini akaikataa na sadaka yake. Kama umekataliwa na Mungu, sadaka yako haiwezi kukuokoa. Watu wametoa sadaka, wametoa maraki, wametoa mamilioni kwa wahubiri, wahubiri wametoboa. Wao hawatoboi. Kwa sababu Mungu anataka moyo wako, anataka kibali chako, umche Mungu. Akikukubali wewe na sadaka yako ataikubali. Lakini mhubiri hata uwe mzinzi, sadaka yako ataipokea. Hata uwe mwizi, sadaka yako ataipokea. Tunapata wapi mambo haya?
Watu wana shida, Wakristo hamtoboi, hamtoboi, sadaka yenu ni ndogo, hamtoboi, hamtoboi. Hey, unataka unaleta maombi, leta na sadaka. Unataka unaona nyumba yako ina shida, oh, kuna mabaraa, leta sadaka. Unataka watoto wako wapate kazi, wafanikiwe shuleni, leta sadaka. Mungu gani huyo? Ameanza lini? Mungu hana kigeugeu. Mungu anautaka moyo wako. Ukipata kibali kwa Mungu na sadaka yako itapata kibali. Tumche Mungu, tumheshimu Mungu, tumtumikie Mungu. Mungu ni baba yetu. Asante kwa maswali ya leo. Nilisema leo nina maswali machache, lakini naamini Mungu amenisaidia katika kuyajibu. Yeye atakupa majibu mazuri zaidi ndani ya moyo wako ambaye ni Mungu. Bado nasisitiza huduma hii mimi Mwalusambo International Ministry, tuna huduma nyingi, narudia kueleza. Tunajibu maswali ya watu namna hii, tunatoa masomo ya mafundisho kurekebisha mafundisho potofu yaliyoenea ndani ya makanisa. Ndio huduma ambayo Mungu ametupa. Tunajaribu kurekebisha, kulirejesha kanisa katika mstari. Mambo mengi yametoka yako nje. Kanisa linakwenda kwa mawazo ya watu, sio ya Mungu. Baraka tunazisema mdomoni, hatuzioni. Yesu tunamuona, tunamsema mdomoni, baraka, baraka, uwepo wa Mungu, Roho Mtakatifu anasemwa midomoni, lakini matendo hamna. Tumetoka nje ya mstari. Tunajaribu kurekebisha mafundisho, turudi katika neno la Mungu la mitume ambalo Yesu aliliacha. Ndio huduma yetu. Tunajibu maswali kwa wasikilizaji, tunatoa masomo, tunaandika vitabu, tunaendesha semina na mialiko mbalimbali ya semina. Tuna shule, tunafundisha shule ya Biblia kwa njia ya mtandao. Lakini huduma yetu ni sehemu kubwa ni ya kujitolea. Sehemu kubwa tunajitolea. Wakati mwingine tunakwama. Tunahitaji watu wenye moyo. Kama unabarikiwa na huduma hii, tunahitaji support yako. Tunahitaji support yako kama Mungu atakavyokuongoza. Tumekuwa tukifanya kazi hii, husikii tukitangaza sana sadaka, wala hatuna, lakini tunahitaji sana support yako. Wakati mwingine tunakwama, tunajikwamua tu kwa neema ya Mungu ili tuendelee. Lakini ukiguswa na huduma hii, tunahitaji sana mchango wako. Tuna mahitaji makubwa, lakini kwa neema ya Mungu tunaendelea. Pale tulipo, kile tunachoweza kufanya ndicho tunachokifanya. Mungu akubariki sana. Kwa jina langu naitwa Dr. Zephania Mwalusambo wa huduma ya Mwalusambo International Ministry. Namba yangu ya simu ni 0754 04 15 99. Namba nyingine ya ofisi yetu ni 0769 00 73 28, na namba ya mwisho ya tatu ya sekretari wetu inapatikana mara zote ni 0677 880199. Mungu akubariki sana. Amen.